Uwezi yani kuzaa labda ukaibe watoto. Ile kauli zamani watu walikuwa wakiandika hivyo vitu, Onesmo, mimi vilikuwa vinaniumiza. Kwa sababu nataka sana, napenda kuwa na mtoto au watoto. Lakini sasa hivi mimi hivyo vitu haviniumizi kabisa. Mtu akiniita mgumba, uzai, sijui unachezewa, hivyo vitu mimi haviniumizi kwa sababu niko kwenye mahusiano yaliokuwa salama. Niko kwenye mikono salama. Wewe mwenyewe Onesmo, you know that, right?
Diva.
Subiri naendelea. Lakini pia kwenye suala la kusema kuzaa, kuibia watoto, niibia watoto, sio kauli nzuri, lakini I don't care about it anymore. Kwa nini? Kwa sababu tumeona mifano hai. Mtu kama Ray C ana mtoto mzuri sana. Very beautiful. Very beautiful. Mlimuita majina yote, lakini look at her right now. Mimi na Ray C, Ray C kanipita umri. Mimi nilikuwa namwangalia Ray C niko shule namfuatilia. She was my role model. Nakumbuka alikuwa mimi nimetoboa hadi ulimi kwa sababu ya Ray C, nimetoboa masikio, tumbo, kitovu, tattoo kwa sababu ya Ray C. You understand? Leo hii inawezekana Ray C doesn't really know, lakini mimi nampenda sana ule Ray C kupita maelezo. Wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani anacheza nyimbo zake kwenye Lavidavi. Hata nikikaa nyumbani lazima nimsikilize Ray C. Leo hii she is a mother. Inasemekana Lady Jaydee pia anatarajia mtoto. You understand? Sasa unanisema mimi, unaniita mgumba, we Mungu. Huwezi kujua, labda anatarajia mtoto. Kwa katika maisha sasa hivi, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dimples Cosmetics, shout out kwake. Udada alikuwa anaongea TikTok kwamba you need to learn, we need to learn to stay positive katika baadhi ya vitu na kujinenea vilivyo vyema au bora.
Bora.
Yes. Kwa mimi nimechagua kwenye hili swala ku stay positive. Cause mimi I believe I'm going to have babies. Tena twins, na nitamzalia my man, my baby.
Lovey-dovey.